Lakini tunasikitishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na mimi niungane na viongozi wa dini kukemea matukio haya yaliyotokea, na niliseme tu matukio haya yasihusishwe na vyama vya upinzani tu. Yaani tusiongelee kwamba tunakemea jambo hili kwa sababu vyama vya upinzani vina watu ambao wamepatwa na matukio haya, alafu tukasahau na Chama cha Mapinduzi kama nacho kimefanyiwa matukio haya. Naomba niliweke wazi hili. Tunapokemea tukemee wote kwa pamoja. Tunapoeleza kasoro hizi ni kwa wote. Kwa hiyo haiwezi katokea mtu akakaa akaandika statement yake kwamba kumetokea mauaji. Mauaji ukaeleza ya wafuasi wenu. Tunalikemea kwa nchi nzima, kwa maana mauaji, kujeruhiwa kwa watu, kupigwa kwa watu ni kwa vyama vyote. Na mimi niko hapa kwa vyama vyote, lakini nataka kuweka rekodi sahihi kwamba CCM kwa taarifa tulizonazo, na mimi naomba niwakumbushe, ni kwamba CCM ina makada sita waliofanyiwa vitendo vya kupigwa, kujeruhiwa na kuuawa. Je, ni mashahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Bikibiki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo isije tu ikasemekana huko kwingine unaandika kwamba kuna mtu kauawa wakini wa Chama cha Mapinduzi hatajwi. Matukio haya yametokea, tunayalaani yote. Christina Kibiki ameuawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, nyumbani kwake. Jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi, lakini bado tunaamini kwa nini litokee tukio wakati wa harakati za uchaguzi. Lakini pia tuna taarifa ya makada wanne wa Chama cha Mapinduzi wamejeruhiwa vibaya Rorya na Tarime wakati wa uchaguzi huu. Lakini pia tuna kada mmoja Songwe, kijiji cha Nakawale, mpaka sasa yuko mahututi, amepigwa na kitu cha ncha kali wakati huu wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaposema jambo hili isionekane kwamba ni kwa upinzani na tukasahau kwamba na CCM pia wamefanyiwa jambo hili. Na niko hapa kukemea na kulaani matukio yote yaliyofanyika kwa wote, kwa vyama vyote, lakini kuwakumbusha kwamba wapo makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamepoteza maisha, wameuawa, kama huyo katibu wa CCM wa wilaya ya Kilolo na hawa makada wengine watano, wengine bado mahututi, wengine wako hospitali, wengine wameruhusiwa, lakini wameondoka na makovu na wameumizwa sana. Ninazo rekodi za kuwapitisha matukio mbalimbali. Kama nilivyosema, tarehe 13 mwezi wa 11 Iringa, katibu wa CCM Kilolo Christine Kibiki alipigwa risasi nyumbani kwake Tosamaganga akauawa. Tarehe 26 saa 3 asubuhi Rorya, kitongoji cha Mori, Leonard Andengel, kada wa CCM, alipigwa panga akakimbizwa kituo cha afya Utegi. Tarehe 26 Mwita Gati wa CCM, lakini Peter na Mwita Kasori wa CUF walichomwa visu. Tarehe 26 Tarime, David Manuel alijeruhiwa vibaya. Tarehe 27 Tarime, Juma Sale alikatwa mapanga na yuko hoi hospitali. Amos Sikawanga Songwe yuko mahututi kata ya Ikana kijiji cha Nakawale. Kwa hiyo matukio haya yote tumerekodi na tunasema Watanzania wajue kwamba tunapoongelea kwamba kuna tunakemea mauaji, tunakemea swala hili la watu kutumia nafasi hizi, kampeni za kisiasa kuleta vurugu. Tunatambua kwamba siasa tutatofautiana kwa itikadi, kwa mtazamo, lakini Tanzania ibaki Tanzania. Kuna maisha baada ya siasa. Tushindane kwa hoja. Tanzania hii ni yetu sote. Ukifika mahali unasema kwamba tutafanya vurugu, wapo walioenda kufanya vurugu, wapo ambao watishia kuchoma moto hata vituo vya kupigia kura. Nini maana yake? Kushindwa hoja za kuwashawishi wananchi, kuwa na maandalizi mabovu ya kukosa wagombea. Hasira zako za kwanza, tutatoa kura ya hapana. Imeshindikana, hamna kampeni, unaona watapita, mnaenda kufanya vurugu. Niwaombe, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kwa nchi yetu tushindane kwa hoja, tuiache Tanzania ibaki salama. Tunatoa wito huo kwamba CCM itaendelea kuheshimu sheria, CCM itaendeleza siasa za ustaarabu. Na katika matukio haya yote ambayo tunakemea waliofanyiwa makada na viongozi wa CCM na wa vyama vingine, jeshi la polisi lifuatilie kwa karibu kuchunguza, na wote watakaogundulika wafikishwe katika vyombo vya sheria, iwe waliowafanyia wapinzani, waliowafanyia CCM, wote kwa uhalifu huo huo watafutwe, uchunguzi ufanyike na tuachie vyombo vifanyie kazi, vyombo vyetu vya ulinzi, lakini pia mahakama zipo za kuweza kutenda haki. Kwa hiyo niliona niseme tu kwamba nije niongee nanyi namna tulivyopokea matokeo, lakini yaliyojiri kama dosari mbalimbali nazo tumeziainisha, lakini pia na kukemea mambo haya yaliyojitokeza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.